Yes, mimi naitwa Kasamalu, the great of all time, yani GOAT, na once and again leo pia niko na Sonia. Mjadala wetu ni ule ule, Mikala yuko wapi na anafanya nini na stori gani ambayo umesikia kuhusu Mikala? Sonia huyu hapa alionana na Mikala Mlimani City, lakini sio Mikala mwenyewe, anasema ni huyu Mikala mpya. So alibaki dilema kwamba ni Mikala yule yule wa kipindi kile ama ni Mikala huyu mpya ambaye watu wanasema huyu sio yule Mikala mwenyewe. Sasa Sonia huyu hapa. Mambo, uko poa?
Poa mzima. Niko poa.
You good?
Ah, niko good.
Kwanza asante kwa kuheshimu wito wangu. Ulikuwa unasafiri leo.
Niko nasafiri leo ila nitabidi nisafiri jioni.
Ese, bless nami umekuja hapa pia nimekukarisha, nilikuwa na interviews nyingine.
Usijali.
Mungu akupe maisha marefu sana, watoto wa mjini wanasema.
Amina.
Noma sana. By the way, karibu sana.
Asante.
Na unajisikiaje kuwa hapa leo?
Ah, najisikia amani. Najisikia amani sana.
Okay. Okay, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Sijajua nyie hapa.
Ah, sisi tuko vizuri zaidi ya jana. Mungu ni mkubwa sana ise.
Ah, jambo la kumshukuru Mungu. Maana unaambiwa ukiamka na pumzi, mshukuru Mungu kwa kila hatua.
Okay. Sawa. Natamani kufahamu baada ya wewe tulifanya interview na wewe ukasema ulimuona Mikala na ulipiga naye story mbili tatu akacheka.
Yeah.
Kwa namna ambavyo alikuwa amecheka ni kama ni yule Mikala kipindi kile cha nyuma.
Nakumbuka aliniambia muda.
Muda kwamba na haraka. Yeah.
Nakumbuka aliniambia muda, nimwambia Mikala, aligeuka. Sitasahau.
Okay.
Ilikuwa muda jioni jioni. Nikamwambia vipi? Mbona umepotea hivi? Akaniambia ah, niko. Niambie za siku. Akaniambia
Muda.
akaondoka muda, nikajua huyu ana mambo mengi. Kwa hiyo mimi nakwambia hivi, yule bado ni yule yule. Huyo Mikala part 2 mimi simjui. Mimi namjua mmoja. Unajua hapa katikati niliandaa hata story. Nilikuwa nataka Mikala acheze.
Usige mbele kidogo eh.
Niliandaa story, nilikuwa nataka acheze. Kwa sababu niliona kitu. Unajua pia kazi pia tunacheza kwa kuangalia. Huyu mtu ana muda hajacheza. Watu wanamzungumzia. Je, nikimweka akicheza hapo umenikata vipi? Si unajua kuna vitu eh? Kwa hiyo nilikuwa nimeandaa story ili acheze yeye. Nilikuwa namuona kwanza. Lakini cha ajabu nimeona wamesema yuko Dubai. Sasa sijajua.
Okay.
Dubai kipindi kile nimeona Man City. Sasa hivi yuko Dubai. Sasa haijalishi, je, inaweza ikawa kweli ameingia Dubai? Maana Dubai unaweza kukaa siku mitatu ukashangaa mtu ameenda Dubai. Sijui kama ameenda wapi.
Lakini hiyo inasemekana tu.
Inasemekana ila hatuna uhakika.
Okay. Noma sana ise.
Ni noma kwa sababu tukiangalia kwenye mitandao mashabiki zake yani wanabweka.
Wanatamani kumuona.
Wanatamani kumuona. Ndio maana hata unakuta mtu mwenye kazi anawaza hivi, huyu nikimchukua nikimweka hapa, maana mashabiki, unajua mashabiki ndo chanzo kusababisha wewe ufanye kazi.
Yeah.
Nikimchukua nikimweka sehemu fulani hapa sana kaa. Na kama kuna mashabiki wanamkubali 1 2 3 hapa, si ni kwamba na mimi nitapata nini? Maslahi yangu.
Yeah.
Lakini sasa ndo hivyo.
Ise.
Mikala yani ni kwamba anatuangusha sana.
Story yako ambayo umeiandaa Mikala na inabidi ikeko namna gani hapo yani?
Nilikuwa naona sababu kale kamwili kake anafaa kucheza kama mwanangu. Unajua mimi niko pote pote hapa sasa hivi. Naweza kucheza mama, naweza kucheza hivi. Kwa hiyo nilikuwa nataka acheze kama mwanangu. Kwenye hiyo nani, maana movie inaitwa Tone la Mama.
Tone la mama.
Tone la Mama. Sasa sijui Tone la Mama linahusu nini.
So uliona Mikala anaweza akafiti hapo
Anafiti.
vizuri.
Unajua ukivuta kumbukumbu yake, hebu kumbuka vizuri kwenye ile movie aliyocheza kipindi kile na Kanumba.
Yeah, alikuwa ni noma mazee.
Sasa ndo nataka mtu kama yeye. Na namtaka yeye, sio mtu tu kama yeye, namtaka yeye. Najua kabisa yeye hapo atacheza 1 2 3 ataua.
Okay. I see. Kwa nini ni Mikala hujaona wasanii wengine?
Unajua hata na binti yangu pia ana uwezo wa kucheza, lakini ukiwa mtunzi wa story unatakiwa unaandika, unaangalia ni yupi wa kucheza sehemu fulani. Usicheze tu kusema ngoja nimeandika sehemu fulani, huyu atakaa hapa, huyu atakaa hapa. Hapana. Unaangalia, je, huyu ana uwezo gani? Uwezo wake mimi nauelewa.
Uwezo wa Mikala.
Yeah. Yaani uwezo wake nauelewa.
So umeona hakuna msanii yeyote ambaye anaweza kafit Tanzania nje yake zaidi yake.
Kwa vibinti
Kwa wote yani in general.
wako wanacheza vizuri, lakini kwangu mimi binafsi mtazamo wangu nimempenda yeye acheze kwenye kazi yangu.
Na uwezi amini sitachezesha hiyo kazi mpaka nimpate.
Real?
Nilikuwa nianze tarehe 5 mwezi wa 11. Ila itabidi niahirishe
Kwa ajili ya Mikala.
mpaka nitapompata.
I say, this is deep.
Kwa sababu yani kila nikisema nifikirie labda nimtoe nimweke sehemu nyingine, nimweke mtu mwingine, bado haingii.
We.
Haingii.
Lakini ulipomwona ile Mlimani City anakaa kuigiza giza kweli, yuko tayari au she's not late?
Yule ni kwamba yuko kwenye kuigiza, lakini ni kwamba kuna kitu tu alichokificha. Yaani kuna kitu alichotufichia. Yaani kama kuna kitu amekiandaa ila akatufichia.
Okay.
Yaani kama chakula amekiandaa kakifunika, yuko tayari kuja kutuachia, lakini sio kwa wakati huu. Ndio hiyo sasa kitu tunachoumia. Hasa ma producer.
Okay.
Hamna producer leo hataki kucheza na Mikala. Hamna, tusiongee uongo, hakuna. Kwa sababu producer kama producer kwanza kabla hajaangalia sasa hivi unajua watu wanaangalia kwanza kwenye mtandao, huyu mtu ana washabiki wangapi, watu wanamfuatilia design gani, basi huyu naweza nikamweka hapa, lakini uje utendaji wake wa kazi ukoje, anaangalia.
Na kwa Kiasi gani?
Huyu ananifaa. Hauwezi ukamweka tu mtu bado hujaangalia utendaji wake wa kazi, hujaangalia watu wanamfollow kiasi gani. Ngumu. Ndio vitu kama hivyo.
So Mikala kwa kipindi kile alikuwa Sister Du, unajua.
Sana.
Sasa hivi angekuwa ni Slay Queen. So kwa kipindi kile na kipindi hicho unavyomuona
Hamna kilichobadilika. Maana najua unataka kuniambia yukoje. Hakuna kilichobadilika. Yuko pale pale. Sasa mimi naona kama sasa hivi ndo kaongeza.
ka slay fulani, yeah.
Yaani sasa hivi naona kama kaongeza kwa sababu kwanza sasa hivi anakuwa kama ananata fulani hivi.
Analinga mikogo.
Yaani unaweza kumsemesha na asongee mengi akakutabasamia tu kwa baki kuona tu.
Katabasamu nini?
Biashara imeisha. Kwa ndio vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi amekuja kivingine. Kwa hiyo anatumiza sisi, lakini maana sisi wengi tunataka acheze kazi zetu, lakini ndio hivyo.
Okay. Okay. Wito gani ambao mtamani Mikala kumpa ushauri gani kwenye hili game? Maana nafasi yake inaonekana bado ipo kweli.
Kiukweli kitu mimi ningetamani kama msanii mwenzake pia aangalie moyo wake unataka nini. Na wakati anaangalia moyo wake unataka nini, aangalie je, huku nyuma kuna watu wangapi pia wananihitaji. Maana mimi ni msanii, nimeshawapa vionjo watu wananielewa. Je, nawaumiza kiasi gani kwenye uwepo wangu wa kazi zangu sasa hivi nilizozituliza, nawaumiza kiasi gani? Kwa hiyo anatakiwa pia afikirie, angalie kweli moyo wake unataka nini, ila pia aangalie huku nyuma wangapi waliokuwa wanamtegemea pia.
Okay. I see.
Yaani asiwe vuguvugu.
Anyoke.
Yaani kama awe moto awe moto, kama baridi tujue kabisa baridi, kama nimeacha hii kazi.
Achague sekta moja.
Tujue kabisa huyu kawa kawaida.
Na unafikiri kwa namna ambavyo Mikala amekaa hivi bench kwenye game, laiti angekuwepo kwenye game angekuwa ni miongoni mwa waigizaji wa kike wenye hela sana Tanzania?
Yeah. Unajua tatizo sio pesa, uigizaji pia uko na tatizo, sio uigizaji uwe na pesa pia. Unaweza kuwa mwigizaji na usio na pesa. Pesa ni wewe mwenyewe, akili yako inafafanua nini? Je, nawekeza kiasi gani? Nafanya nini ili niingize pesa? Sijui hapo unanielewa.
Nakuelewa.
Kuna wengine wasanii wakubwa na majina afu hawana pesa. Hapo unaweza umenielewa. Kwa hiyo huenda angekuwa msanii mkubwa zaidi ya hapa, huenda angekuwa na pesa nyingi, au huenda angekuwa na pesa za kawaida.
Nakuelewa.
Kwa hiyo jinsi yeye mwenyewe alivyo anajituma, bidii zangu mimi nataka niongeze hatua 2 3. Nalala naandika, natakiwa niongeze hatua hivi na hivi, niongeze hiki, niongeze hiki. Maana bila mia 10,000 haifiki.
Kweli.
Na bila hatua mafanikio hayako.
Kabisa, that's true.
Kwa hiyo
Iko ni cha kweli.
vitu kama hivyo sasa, labda angekuwa ni hivi au labda angekuwa ni kawaida.
I say. Noma sana. Lakini kwa ukubwa ule alikuwa nao na sasa hivi jina lake linavyozungumza, maana kibuna angekuwa nacho. Tena sio kidogo najua.
Kikubwa sikatai, kikubwa sikatai yani, lakini mimi bado niko pale pale. Kuna wasanii wengi ni wakubwa lakini hawana kitu. Sijui kama unanipata.
Wana majina tu makubwa.
Wana majina
Na unawajua basi.
huko no comment baba.
Lakini unawajua.
Wako tunawaona, lakini sitaki kusema wakina fulani labda wakina dada fulani au wakina kaka fulani, hapana. Ila wako.
Wapo.
Yani tuseme labda mfano unakuta mwingine ni msanii mkubwa, tunamuona anakaa nyumba kubwa, maisha safi, lakini ukidondoka tunajua wewe sio mtu wa kawaida.
Kisha dondoka ndo tutajua. Unajua sasa hivi mimi hapo unaweza kuniona na maisha hivi hivi hivi, lakini pua hizi zinatazama, zinaangalia chini, zinanusa. Kwa hiyo kidondoka ndo hivi kumbe maisha yake ilikuwa kawaida, kumbe pale ile nyumba ilikuwa mpanga. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kumbe ile gari ilikuwa sio lake. Kumbe hiki kilikuwa sio chake. Sijui hapo unanielewa vizuri. Kwa hiyo unakuta lakini mtazamo wa huku nje unaweza kusema jamani huyu mtu jamani nikienda kumlia shida hata milioni 3 hawezi kunipa.
Nakuelewa.
Nikafanyia biashara. Yaani unafikiria jinsi je nikimfuata anaweza akanisaidia hivi. Yaani nikimueleza tu shida sana anaweza akanisaidia kiasi fulani. Yaani wewe umeshapigia hadi kiasi fulani. Lakini yeye kwa siku unaweza iko kiasi yani anakisikia kwenye ndoto. Hivyo vitu viko.
It's really it.
Aha. Jamani.
People they fake but hawana hizo pesa.
Wengi unakuta hawana yani. Sio siri yani. Wengi unakuta hawana lakini maisha ni makubwa anakuwa nayo, utamkuta wapi? Utamkuta sehemu nzuri za starehe.
Mara kidimbwi mara wapi.
Unakuta labda kaingiza kazi hapo, labda kafanya kazi kaingiza, au kafanya kazi ya mtu kapewa kipato. Unakuta wasanii wengi tunaendekeza starehe.
Hii ni kweli. Na umelipitisha hilo.
Hiyo sio kitu cha kuuliza. Tunaelekeza starehe kwa sababu hatuangalii kuna future baadaye. Wengine wameoa, wengine wameolewa. Unajua hata kama umeoa au umeolewa, kidole kimoja kivunji chawa. Lazima viwe vidole viwili. Kwa hiyo kuna leo, kuna kesho. Je, watoto wako muandalia nini? Mimi ni msanii. Je, wanalisi nini? Je, watalisi na wao kuwa msanii kama baba yao, kuwa mama yao? Hapana. Watalisi elimu. Haya, hiyo elimu je unawapelekaje? Kwa sababu unaweza ukakuta mwingine kweli sawa watoto watapelekwa starehe za gharama, au mume ata, unajua mwingine tunaongelea sema mimi mwanamke, labda unakuta mwanamke labda atampeleka, yani familia yake itaishi kivizuri. Lakini kuna wakati sasa unakuta hatua moja au mbili hatujaweka akiba za baadaye. Hicho ndo tunaangusha wasanii wengi, tunaibisha sana tukidondoka. Hasa kwenye misiba. Tunashuhudia misiba mingi. Unakuta kumbe huyu mtu alikuwa anakaa nyumba kupangisha. Kumbe alikuwa kwenye ile self, kumbe ni chumba na sebule. Hivyo vitu viko.
Mazee hiyo yani ni 100%. Ndio maana mara nyingi wanashauriwa baadhi ya wasanii kuliko pesa za kushow off ni bora ujenge sehemu unapoishi.
Hapo sasa umenielewa. Sasa hivi hata kuna viwanja vya bei rahisi, lakini ndio hivyo starehe tunaendekeza sana.
Ni bora ukae Bagamoyo lakini kwako.
Yaani bora ukae shamba kuite umekaa shamba, lakini ndio hivyo shida sasa tunasema nataka nikae Masaki. Nataka nikae yani ile sehemu ya gharama gharama ile. Tusiige jamani. Kama kidole changu ni kifupi kibaki kiwe kifupi.
Wewe nenda tu kama unakaa Bagamoyo kaa, ukipata dili la kushuti ziko sehemu una marafiki bana nakuja kwako nakaa wiki na shuti jamani.
Na shoot. Yani ndio hivyo maisha ndio ya hivyo.
Mtu anakuelewa, wiki tu wiki mbili una shoot.
Mtu anakuelewa. Lakini sasa
Tukapo unamlinda rafiki yako kama unampa kama 100,000 ka shukrani.
yani basi tusiige, yani tunaiga sana wasanii, yani tunaiga sana.
Anaweza kwako shamba kwako.
Unaweza kukuta mtu magari yametoka makali makali ya mapya. Yuko lazima tu hata 200,000 yani aoshe nao ndani ya wiki tu afarudishe lile gari yani.
Sasa hiyo 200,000 hiyo kama una kiwanja unajua matofali 200,000 ni mengi.
Asante.
Kwa sababu tofali moja 1,000.
1,000.
Matofali 10 10,000. Ina maana aise 200.
Asante. Ni matofali 200. 200,000 ni matofali 200.
Matofali 200 tu hata kamsingi kashaanza kunyanyuka nyanyuka kidogo.
Sasa mimi wengi wanasema gani wewe shida moja wewe. Yaani wengi mimi wananiita mshamba, nisiongee uongo wengi hata na yangu.
Kwa sababu gani?
Mimi yani unaweza kufikiri na chembe chembe ya Kichaga japokuwa sina. Kabla sijafanya tukio nafikiria hivi hii 50,000. 50,000 hapo napata simenti ngapi? Naanza kuipigia hesabu. Yaani 50,000 tuache laki, 50,000 tuanze kuipigia hesabu. Hapo napata simenti ngapi? Hem, ngoja nifanye hatua mbili tatu. Mimi kazi nilizocheza mimi sikupata hela kubwa, lakini nimtengezea mama yangu room hizo nyumba tatu.
Namba tatu.
Nikamwambia mama, hata siku ukiwa haunioni, maana sijui mwisho wangu ni wapi, hata siku siponiona, ukiangalia pale unasema hii uzao wangu ulitengeneza hapa.
Mwanangu. Yeah, that's true.
Haijalishi nitengeneza sio mjini.
Huko huko nyumbani.
Nitengeneza Arusha. Kuna sehemu watu nikiongea barabara East Africa wanapaelewa. Njiro huko unaenda kule barabara East Africa. Ninunua kiwanja nikamtengenezea mamangu room 3. Umeona, nikamwambia mama, hii ndo kumbukumbu ya kazi yangu. Maana hapo ni mwanzo. Baraka zako najua tutapata zaidi ya hii. Sasa hivi nikikaa nikiangalia pale, nikiendaga nikiangalia nasema kumbe natakiwa niongeze hatua Kwa hiyo kuna kitu unachofanya kuongeza hatua. Sasa unakuta sisi wasanii watu wengi sana tunaongoza bwana hapo, hemu agiza hapa, agiza kama tulivyo. Yaani ndio vitu kama hivyo. Na watu sisi watoto wa kike tukiambiwa agiza kama tulivyo tunaagiza. Au hata kama ni wasela wenzako kwamba agiza kama tulivyo, lazima waagize. Unajua?
Lazima uchafue meza.
Lazima uchafue meza. Sasa wengi wanawaza ukichafua meza utaonekana ndio bonge la superstar.
Kumbe jao fulani.
Kumbe yani mtu anakunywa huko anasema yani huyu hana lolote. Kwa sababu kuna kesho.
Okay.
Unakuta umeitumia leo, kesho asubuhi huna hata 100.
Sawa, wewe nje ya nanilii ya sanaa umewekeza wapi sana sana?
Mimi na saluni na babu shop na hoteli hizo mbili Arusha, lakini sio hapa.
Acha masiala, Sonia.